Uamuzi ambao umeonekana kwa kidete chako leo kuteua mechanism ama kuunda jopo ambalo litasaidia kuangazia na kusaidia wale kwa bahati mbaya waliuawa ama walipoteza maisha yao katika harakati za kama ni maandamano kwa sababu ya mambo ya katiba. Ni vizuri sana jambo hili limetokea. Na Mheshimiwa Rais, ningependa kusisitiza kwamba Kenya wakati huu muhula wa 2025 hadi 2027, Kenya is a member of the Human Rights Council of the United Nations. We have a seat there. Kwa hivyo msimamo ambao umechukua na uamuzi na tekelezo ambalo limetendeka ni la muhimu sana, kwa sababu hakuna mtu yeyote angependa kuona damu ikimwagika. It's a very courageous decision, but it is also the right decision, and we hope and trust that tukienda mbele, this will not be a recurrent process in our republic. We want to move forward in unison.
Mimi nataka kuambia Wakenya, it's better to have a bad government than not to have one. Mjue hiyo maneno. Na ni vizuri muwe na serikali kuliko kutokuwa na serikali. Na ninamshukuru shemeji yangu Raila kwa kuleta amani, and you have been sacrificing for this country. Na hii ndio ulifanya ya maana sana. Kiongozi huchaguliwa na Mwenyezi Mungu, na huwezi kwenda kwa nchi nyingine kubetray nchi yako. Any betrayer has never lived to see what he expected to see. Betrayers kila siku huenda na wakaenda na wakaenda kabisa bila kujulikana. Kenya is big than all of us. Na shida ikitokea, na mimi husema rais, ni watoto wa mama na wafanyikazi ndio wanapata tabu. Kwenda kule Sudan, kwenda Goma kule Congo DRC, kwenda pahali popote kuna shida. Kama una television yako, angalia what is happening in Gaza. Namshukuru Mungu tuwe na serikali, na namshukuru sana vijana, viongozi vijana. Mimi nataka kuhakikishia, juzi Raila Amolo Odinga alikuwa Young Turk, Orengo alikuwa Young Turk, Lawrence Sifuna ambaye ni mjomba wa Sifuna Edwin alikuwa Young Turk katika bunge. Na sasa ni nani ana password? Ukisema nyinyi mna password ya politics ya Kenya, mnajidanganya. We will hold on our password of leadership in 2027 and so many years to come. Password ya leadership iko na Raila Amolo Odinga, password iko na Musalia Mudavadi, password iko na Hassan William Samoei Ruto. Waambiwa hivyo. Nimesoma gazeti ya Nation inasema Western Kenya there are Young Turks. Wachunge password, sisi ndio tuko nayo. Washenzi sana. Thank you.